Maafisa wa ngazi ya juu wa Marekani wanaohusika na maswala ya uchumi wamekutana na rais wa China Xi Jinping leo Ijumaa, wakati pande hizo mbili zinalenga kukamilisha mazungumzo ya kibiashara mjini Beijing, huku kukiwepo nia njema ya kufikia makubaliano katika mgogoro wao kuhusu ushuru. Nchi hizo zenye uchumi mkubwa duniani zinalenga kupata makubaliano ya kumaliza mgogoro wao wa kiuchumi baada ya Rais Donald Trump kutangaza Machi mosi kuwa muda wa mwisho, na endapo makubaliano hayatafikiwa, Marekani itaiwekea China ushuru zaidi kwa bidhaa zake. Marekani inaishutumu China kwa kile inachokidai kama matendo yasiyofaa kibiashara, ikiwemo wizi wa hati miliki za Marekani, ikitaka mabadiliko kwenye mfumo wa biashara. Rais wa Haiti Jovenel Moise amezungumza kwa mara ya kwanza kufuatia maandamano ya ghasia kwa wiki nzima yanayomtaka ajiuzulu, huku Marekani ikitangaza kuwaondoa nchini humo wafanyikazi wake wasiokuwa wa dharura kufuatia maandamano hayo. Katika ujumbe wa video uliorekodiwa na kupeperushwa na televisheni ya taifa baada ya vurugu kati ya waandamanaji na maafisa wa usalama katika mji mkuu wa Port-au-Prince, Rais Moise amesema hataachia nchi kwenye mikono ya watu aliyowataja kama makundi yenye silaha na walanguzi wa dawa za kulevya. Watu 7 wameuawa tangu Februari 7 Haiti ilipotumbukia katika mzozo wa kisiasa, maandamano yakishuhudiwa kila siku katika miji mikuu kulalamikia kupanda kwa mfumuko wa bei na wizi wa takriban dola bilioni 2. Uhusiano kati ya India na Pakistan umeonekana kuchukua mkondo hatari zaidi Ijumaa, wakati New Delhi ikishutumu Islamabad kwa kuwahifadhi wanamgambo waliotekeleza shambulizi baya sana la bomu miongo mitatu iliyopita katika eneo la Kashmir inayotawaliwa na India. Wanajeshi 41 waliuawa Alhamisi wakati gari iliyokuwa imejaa milipuko iliposhambulia msafara wa wanajeshi 2500 waliokuwa wakirejeshwa nyumbani katika mji wa Srinagar. Vyombo vya habari vya ndani vinaripoti kwamba kundi la wanamgambo wa Kiislamu lenye makao yake nchini Pakistan la Jaish el Mohammed limedai kuhusika na shambulizi. Na Baba Mtakatifu Papa Francis ataongoza kongamano la marais wa maaskofu wote duniani litakalofanyika Vatican kati ya Februari 21 hadi 24. Kongamano litajadili dhuluma za ngono katika kanisa Katoliki ambazo zimeharibu vibaya sifa ya kanisa hilo kote duniani. Kongamano hilo pia litatoa fursa kwa Papa Francis kujibu shutuma kutoka kwa waathirika wa manyanyaso ya ngono wanaosema wamekosa kushughulikia swala hilo, kuwajibisha maaskofu kubeba jukumu la kuficha uovu huo.